Yes, kama kuna muziki ambao unawavutia zaidi leo wananchi ama wanajangwani ni kumsikia akitajwa Laurindo Dilson Maria, kwa maana ya Depu, mmoja kati ya washambuliaji wenye miraba bwana, ambao wanafanya kazi kubwa pale Jangwani, na sasa hivi amedhihirisha ubora wake kwa maana ya kwamba leo bao mbili ameingia kambani maridadi kwelikweli. Mimi sina mengi ya kuzungumza, niko naye hapa Godlisten MURO akihitaji kumchakata na kumpepeta Depu Maria, huyo mtaalamu kweli kweli. Meneto Saidi Tuntu kilita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Bwana Godlisten MURO, mambo yanakwenda,
Alhamdulillah, niko salama kabisa.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema sana, na nimesikia ukiyataja majina ya Kireno.
Mm. Mm.
Unajua wa Angola wanatumia lugha ya Kireno, kwa hata naming customs tunasema desturi ya kuwapa majina mara nyingi ina base kwa Wareno, labda yale majina ya mwisho mwisho yale ndio yanakuwa ya ukoo za Kiafrika Afrika, akina Mabululu, unakumbuka vizuri eh?
Mm. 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 Hakika. Mm. Mm.
Aha, akina Kialonda Gaspar. Ukisikia Kialonda unajua kabisa ile la Kiafrika, yule beki wao anacheza Lecce, si ndio?
Mm. Hakika. Mm. Ndio.
Lakini haya akina Depu, haya ni typical jina lote la Kibrazili, Laurindo Dilsoni la Kireno, na Wabrazili wanatumia sana Maria.
Mm. Laurindo Dilson Maria. Mm. Mm.
Sisi mtu akiitwa Maria shekhe, lazima ushtuke.
Mm.
Maria tushazoea ni kwa wanawake, lakini wenzetu wana Angel Di Maria, unakumbuka vizuri eh?
Hakika. Mm. Ndio.
Laurindo Maria huyu Depu.
Mm.
Kwa hiyo shekhe wangu, kile Kireno unachoendelea kujifunza utatuletea sana kina Marcos Evangelista de Moraes,
Mm. Nadhani baada ya miezi kadhaa hivi tutakuwa tunachambua kwa Kireno sasa.
utakuwa umetimiza. Tutakuwa tunapiga kina Sergio Conceição, Mucho Atmosfera Dara, akina Benvenido Benvenido,
Mm. Mm. Como stai?
Como está, estou bene, wale ndo Wareno.
Utamchanganya mtazamaji wangu wa JM News TV, utamchanganya kweli kweli bana. Hii
Nimchanganye kama Depu walivyowachanganya.
Depu leo amefanya makubwa.
Depu kafanya makubwa.
Umemtizama bwana,
Nimemtizama mwanzo mwisho mwamwi.
umemtizama Depu, amekuwa na kiwango bora kweli kweli tangu ajiunge na Dar es Salaam Young Africans.
Yeah,
Amecheza mechi tatu kwa maana dhidi ya Mashujaa akascore bao moja pamoja na kuassist assist nzuri kabisa kwa Mudathir Yahya Basi, lakini pia amecheza dhidi ya Al Ahli miamba kweli kweli, lakini leo pia amecheza dhidi ya Dodoma Jiji wa utazabibu wenyewe wanasema hivyo.
kabisa. Kwa Mudathiri. Yes, yeah. Wakulima wa zabibu, wauza zabibu kutoka makao makuu ya nchi.
Mm, mm,
Yes, of course. Bahati nzuri ni kwamba games zote alizocheza Depu tumekuwa active kuzifuatilia kuanzia mechi yao dhidi ya Mashujaa.
ndio. Mm, ndio.
Ya Mashujaa sikuitazama kwenye TV.
Ndio.
Bahati nzuri nilikuwa uwanjani pale pale.
Ana kwa ana inaitwa hiyo.
Nilikuwa naichambua ile mechi pale pale kwenye pitch.
Mm, mm,
Ya, ni mechi ambayo haikuwa studio, kwa hiyo sisi ilibidi tufanye pale pale. Kwa hiyo nilimuona kwa mara ya kwanza akicheza kwenye ardhi ya Tanzania hapa, hasa kwenye mechi za kimashindano, na the way alivyokuwa ana operate
mm, mm. Wenyewe anasema ardhi tukufu ya Mwalimu Julius Nyerere.
Nyerere, si ndio?
Ndio,
Na the way alivyokuwa ana operate ndani ya kiwanja, niliamini ni miongoni mwa wachezaji ambao watawapa Yanga tija, watawapa Yanga credit sana, kwa sababu ni kijana chini ya miaka 27.
ndio, ndio. Mm, ndio.
Maanake unapata mchezaji ambaye anaelekea kwenye piki, lakini ana nguvu, kwa maana ile energy ndani ya kiwanja, ni striker mwenye ball control ndani ya mguu wake, lakini ni team player.
Mm, ndio. Mm.
Nikisema team player ni wale washambuliaji wa kitimu wanaocheza na timu,
Manake hajitengi na timu.
you understand?
Yes,
Kuna wale washambuliaji tunaitaga lone strikers, anataka asimame aletewe huduma.
ndio. Mm.
Depu ni wale aina ya strikers ambao muda wote yuko karibu na viungo, 1 2 tupasiane, tuenze tu ni wote juu,
Mm. Kama leo amefanywa faul nyingi sana.
you understand? Kwa hiyo anafanya purukushani pia nyingi nje ya boksi la adui kabla ya kwenda kufanya madhara yake ndani.
Yes. Mm.
Huyo ni mshambuliaji ambayo defenders wengi duniani, awe ni mlinzi wa kati au wa pembeni, hawawapendi sana strikers wa aina hiyo, kwa sababu hawakai sehemu moja.
Mm. Mm. Ndio.
Anaomba mipira kwenye engo tofauti tofauti, atashuka chini hapa kwenye kiungo, ataenda pembeni, atakuja ndani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama wewe defender ni mvivu mvivu, hauko bize, atakushughulisha.
Mm. Mm.
Na ndio maana tazama namna kina Abdi Banda wa Dodoma Jiji, Augustine Nsata kapteni wa Dodoma Jiji, ambao walikuwa wanacheza center backs wawili, tazama walivyopata shuruba kucheza naye.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Tazama wakina Dickson Mwilu fullback ya kulia na mwenzake kushoto kule, walivyopata shuruba kukabana naye, sababu akija ana energy, ana screen mpira, anapasia nipe tena kwenye nafasi, ni striker msumbufu. Kwenye ligi yetu washawahi kupita striker wasumbufu wasumbufu hawa kina Mayele, si ndio?
Ndio.
Unazungumza kina Mose Piri pale Simba, John Bocco mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Striker ambaye akai sehemu moja, anataka niwekee mpira pale twenzetu.
Na kwamba ana rotate wakati wote ili kutengeneza ile confidence yake.
Hata Dube, yes, hata Dube ni aina strikers ambaye hawasimami sehemu moja, atakuja eneo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo leo pia alikuwa anajaribu kuendelea kujitambulisha kwenye jezi ya Young Africans, hasa kupiga mahesabu. Mechi ya kwanza ya Mashujaa alitokea sub, lakini mechi ya Ahli alianza mechi kama unakumbuka, yeye na Okelo pale juu, na leo pia amepewa tena mechi nyingine ndani ya kiwanja.
Ndio. Hakika, hakika. Hakika. Ndio.
Bahati nzuri ni kwamba Tuntu, si kwamba tu Depu anacheza kwa sababu ya talent yake, uwezo wa kufunga.
Ndio.
Tukumbuke anafundishwa na Pedro Gonçalves, kocha ambaye alimfundisha akiwa na timu ya taifa ya Angola.
Manake anamjua vizuri kweli kweli.
Yani ni Tuntu na kijana wako Eri Lionga.
Ndio.
Popote unapokwenda unajua kijana wangu kuna sehemu tukienda naye huwa tunatengeneza chemistry sahihi, partnership.
Manake kuna ile partnership ndani yake.
Kwa hiyo Depu ataoperate vyema kadri inavyowezekana, kwa sababu anayemtuma hayo majukumu, anayemwagiza kijana fanya hichi, kimbia pale, nataka usimame pale, ni baba yake.
Ndio.
Yani ni sawa na baba yake kwenye football, kwa sababu amemgroom, kamuona yeye, kampa nafasi michuano ya COSAFA kusini mwa Afrika na anamfanyia kazi.
Hakika. Ndio.
Hivi sasa unapozungumza mechi tatu ikiwemo mbili za ligi na moja ya kimataifa, ameshahusika kwenye mabao haya akiwa amefunga matatu, akiwa ameasisti, alimuasisti Mudathiri mechi Yanga wanashinda 6-0 dhidi ya Mashujaa, lakini alifunga pia bao na leo amefunga mabao mawili ikiwemo penalty ambayo ilikuwa inasawazisha bao, si ndio?
Ndio. Manne. Watatu. Ndio. Hakika. Ndio.
Ambao Dodoma walitangulia.
Na ni penalti nzuri kweli kweli, nimeiona Ali Salim amehangaishwa kweli kweli.
Sio kama Panenka ya Ibrahim Diaz wa Morocco.
Juzi Mbappe alimlipia.
Alifunga hapo akamfuata pale, akamwambia bwana, Panenka inapigwa hivi bwana.
Akamfuata bwana, hivi ndio napigwa bwana. Hakika.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa performance ya Depu inawezekana solution ni nini, na inawezekana mantiki ya Saidi Tuntu kuuliza hili swali, kwa nini leo tumtazame Depu, ni kwa sababu Young Africans hapa katikati
Ndio. Ndio.
ilikuwa inatafuta namna gani ya kutafuta mbadala wa Dube katika nyakati ambayo Dube hatakuwa kwenye form namba moja, hatakuwa kwenye utimamu wa kimwili, manake labda ana injury namba mbili, inaweza ikatokea emergency, maybe ana kadi mbili za njano, maybe ana emergency imetokea tu ya kifutiboli, hawezi kuendelea na mchezo.
Ndio. Hakika.
Utaendelea kuwaza nani anasimama pale juu. Mzize ndo huyo amekuwa na majeraha muda mrefu, ndo ameanza kurejea. Jana nilimuona akiwa ana train na timu, lakini bado hawajathibitisha kwamba yuko fit 100% fit kucheza.
Ndio. Nimewaza tu uwanjani una Dube, una Depu, una Mzize, hii vita namna gani?
Yeah. Ndani kucheza pamoja ni ngumu, huwezi kuwapata wote wakacheza, japokuwa kuna makocha ikishafikiaga mechi tight alafu anajilipua.
Pamoja. Ndio.
Simba waliwahi kufanya hicho kitu. Kuna mechi ilikuwa ngumu na Azam FC pale Chamazi, Simba kashapigwa chuma moja, anapambana kusawazisha.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kama kocha hakuwa Sven, atakuwa alikuwa Didier Gomes
Ndio. Didier Gomes da Rosa.
da Rosa. Yule bwana alimuinua Kagere, Boko, Mugalu, wote walikaa pale juu. Nani alianza, nani ya kuanza, lakini mechi waliimaliza wote strikers watatu.
Vifaru.
Kagere akafunga bao la kusawazisha. Hiyo waga mara nyingi kwenye kujilipua, lakini kimbinu lazima utafute balance ya timu.
Hakika.
Timu haiwezi tu ikacheza kwa sababu inatakiwa kushambulia. Balance lazima ifanye nini? Ipatikane.
Ndio.
Balance tunaposema, maanake balance tunapoongelea kwenye football, timu hiyo ina uzani sahihi wakati wa kushambulia na wakati wa kuzuia.
Ndio. Wakuzuia defending.
Sababu wakati wa kuzuia unaweza ukaanza kujiuliza, je, Depu ndo atakaba? Dube atakaba?
Yeah. Hakika.
Mzize anaweza akakaba, lakini Depu na Dube wanaonekana ni
Yeah. So, unaweza kaanza na mfumo wa striker wawili alafu Mzize ni mzuri pia akitokea pembeni.
akitokea pembeni, lakini tayari ameshakuwa na mentality ya kusimama juu. Maana hapo utabidi upunguze viungo wanaofanya kazi kubwa kama kina Pacome, akina Maxi, kina Duke Abuya, Utaua baadhi ya viungo ili kuaccommodate wale ndani ya kiwanja.
Na sasa hivi Duke Abuya amekuwa na kiwango bora, anaendeleza pale alipoishia. Tazama namna anachokifanya Damaro pia wamekuja kubadilisha matokeo dakika za jioni. Tusizungumzie huko kwa sababu ipo segment maalum, tutaangalia mchezo kiujumla, kiundani kabisa.
Kabisa, yeah.
Mchakate sasa Depu.
Yeah. Kwa hiyo utaona wakati Young Africans wanapambana kuona mbadala sahihi wa Dube katika nyakati ambao watamkosa Dube, au hata kama Dube yupo, nani anakwenda kuongezea nguvu, sababu hata wakati Mayele yupo bado walikuwa na Musonda Kenneth.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanakuta mechi fulani zikiwa tight, Mayele na Musonda wote wanafanya wako mjengoni, au sio?
Wanazama mjengoni. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwa hivi sasa anawasha taa kijana, ni kama anamwambia Mzize, yes brother, unajua umekuwa na performance kubwa, umescore mabao mawili pale Chani, msimu uliopita ndio ulikuwa top scorer wa timu mabao 14. Bao lako la msimu uliopita dhidi ya Mazembe ndio lilikuwa bao bora la michuano ya Kafu. Yes, na respect, lakini unaona anachokifanya, maana yake ni kwamba ukija usije pole pole, usije kinyonge nyonge, kwa sababu tu umetoka majeraha, unaamini utakuwa ni sehemu ya kikosi moja kwa moja. Maanake sasa pia ni kichwa kinauma positively, yani kichwa kinauma lakini kwa mtazamo chanya kwa kocha Pedro Gonçalves.
Hakika.
Unajua kuna kichwa kuuma kwa sababu wachezaji una au una wao afu madaraja ya kawaida, alafu kuna kichwa kinauma kwa sababu una wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo nani aanze nani ampishe mwenzake.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ule utajiri wa Young Africans pale kwenye eneo la ushambuliaji, achana na viungo washambuliaji hao kina Pacome, kina Max, sijui kina Mudathiri, kina Lassine Kouma, sijui na kadhalika. Leo hii pale juu na Mzize kaanza mazoezi, tuchukulie atakuwa yuko 100% fit. Ukiassume kwamba atakuwa fit naye, kwa hiyo tayari una machaguo haya na wote sio watu wa kipolepole.
Matatu.
Una Dube, una Mzize, una huyu mjomba ambaye tayari ana chuma 4 kwenye mechi 3. Tena hiyo ya Ahali inaweza hata tukaitoa tukasema tu ana mabao 3, si ndio, ya ligi kuu, sawa, kwenye mechi hizi na assist hii.
Mbili. Moja.
Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 4 kwenye mechi 2. Wastani wa kuhusika kwenye mabao 2 katika kila mchezo sio taswira nzuri kwa timu zinazoshiriki ligi kuu, sio stori nzuri ama hadithi ya kuvutia kwa vilabu vilivyopo NBC Premier League kuhusu Depu. Na amekuja wakati mzuri dirisha dogo hili, maanake ana kuanzia Januari hii inaisha, Mungu akijalia, mpaka kwenye mwezi wa 6 huko ligi inaenda mwishoni, unaweza usishangae akapiga double digit kwa namna alivyoanza, akapiga taraki 2, kitu ambacho alifanya Jonathan Sowah msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Aliingia dirisha dogo Januari pale Singida Black Stars akaweka chuma 13. Sijui kwa Depu fomu yake itakwenda vipi, lakini anaongeza mtaji mkubwa sana wa upana wa kikosi kwenye eneo la kushambulia. Hapo kumbuka, wakati tunamzungumza Max Pacome kwenye viungo washambuliaji, kuna mtoto kutoka Uganda kwa Museveni, Allan Okello, wanamuita Wonder Kid.
Ndio.
Hapo lazima umzungumze, ambaye pia ni nyongeza kwenye dirisha dogo kama mtu ambaye bado hajafunga bao. Inaonekana Young Africans wanatamani sana kuliona bao la Allan Okello, lakini Depu tayari ameshakuja kujibu maswali mengi, ila lazima tuweke akiba ya nini?
Ya maneno.
Ya maneno. Football ina vitu viwili, ina form na ina class. Form wanasema iko temporary, kiwango cha wakati husika wakati mwingine kinapanda na kushuka, si cha kudumu, lakini class is permanent, kwa maana daraja ukishaliset linakuwa ni la kudumu.
Ndio. Ndio.
Dube ana class kwa sababu amefanya hivyo karibia misimu mitatu minne mitano, kashaweka daraja lake. Mzize ameshaweka class yake, si mchezaji wa daraja dogo, mpaka Esperance walihusishwa naye, si ndio?
Ndio.
Wydad wakati ule wanamkosa yeye, ndio wakaenda kwa Selemani Mwalimu, si ndio?
Ndio.
Ukiona hilo daraja tayari mtu kashaliseti, sababu anafanya vema kwenye klabu na kwenye national team. Hilo ni daraja. Pacome kashaweka daraja lake, Max kashaweka daraja lake, Djigui Diarra kashaweka daraja lake, kina Jobu ameshaweka daraja lake. Depu ndo anapambana msimu huu aseti kwanza ile fomu yake hii sio ya kupanda na kushuka. Kama atakaa msimu mmoja miwili mitatu aseti daraja lake, lakini msimu huu kama atakuwa na consistency nzuri ya kufunga anaweza akatengeza daraja mapema tu kwamba mimi ni striker wa aina gani. Lakini kwa kumuona tu mtu ambaye kashacheza ligi ya Ureno, sijui Poland, ligi ya Afrika, amini ya Angola, michuano mikubwa ya COSAFA ile ya kusini mwa Afrika, na ndiyo top scorer wa muda wote, mabao 13 so far. Msimu mmoja alipiga 8, msimu mmoja alipiga 5 kama top scorer wa michuano.
Ndio. Ndio.
By the way, amekuwa na kiwango bora kwa hizi mechi kadhaa. Inawezekana mwalimu Pedro Gonçalves Akamuona positive sana, hasa kwenye mechi yao dhidi ya Ahli na mechi zingine za kimataifa. Na bahati nzuri sasa timu kubwa kama hizi Tuntu haziishii tu kukusifia kwenye mechi za ndani, zinataka zikuone CAF Champions League unawabeba vipi.
Ndio. Unafanya nini? Mm.
Amecheza dhidi ya Ahli, ilikuwa mechi ya kwanza. Ana mechi dhidi ya Ahli wakiwa nyumbani, ana mechi dhidi ya JS Kabylie nyumbani, ana mechi dhidi ya FAR Rabat ugenini.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ndipo penyewe ambapo mara nyingi wataalamu wa mambo wanaweza kusema tu mwenyewe anawika tu kwenye ligi ya ndani, mechi za kimataifa mambo sio.
Mm. Ndio.
Lakini kule napo ukiendelea kupiga 2 in 1, Afrika kule unawasha, TZ huku unawasha.
Mm. Mimi naiona Dar es Salaam Young Africans mchora ramani kabisa ni Engineer Hersi Said. Amekuwa na jicho la kuona kweli kweli. Hebu na yeye kwa upande wake walau kwa uchache na huu bora ambao amekuwa akionyesha, hebu mwambie kitu na yeye.
Of course yule ni rais, ndio kiongozi mkuu wa club kwa hivi sasa.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake hapo kama unampa maua yeye, lazima pia umpe maua timu inayofanya kazi nyuma yake, hasa scouting.
Mm. Mm. Ndio.
Watu ambao wana scout na kuona talent ipi inaweza kuja kutusaidia. Maana yake kama ni mtu ambaye anatakiwa kutueleza details za mchezaji huyu na anapatikana vipi, na engineer anakuja kuidhinisha na kwenda front kufuatilia deal.
Mm. Ndio. Mm.
By the way, amekuwa the best sana. Top signings zimefanyika chini yake, lazima useme amekuwa na wakati mzuri.
Mm. Mm.
Aziz Ki aliingia chini ya utawala wake, si ndio bwana?
Mm. Ndio, moja kati ya sajili bora kweli kweli.
Pako bora kabisa na ashakuwa top scorer wa ligi.
Mm. Hakika.
Ukishasema tu mtu kashakuwa top scorer tayari huo ni usajili mzuri.
Mm, hakika.
Ni mtu ambaye aliwapeleka Yanga mpaka fainali ya shirikisho. Bao lake dhidi ya Club Africain kwenye mchakato wa kufuzu makundi alifunga yeye.
Mm. Mm.
Kwenye hatua ya makundi alikuwa the best, kundi lao wakiwa na Mazembe, Bamako na Union Sportive Monastir.
Mm.
Hatua sio ya kina Rivers yao kina Marumo Gallants mpaka fainali dhidi ya Usma.
Mm.
Msimu uliofuata akawa top scorer. Msimu uliofuata ikafanyika business, akaenda zake Wydad.
Mm.
Ni top signing. Pacome ni top signing.
Mm.
Dube amekuja wakati wa engineer.
Mhm. Ndio.
Uwepo wa vijana kama kina Baka, si ndio?
Ndio. Mm.
Unazungumzia kuendelea kusalia kwa nyota muhimu kama kina Djigui Diarra, si ndio?
Mm.
Max huyo amekuja wakati wa engineer. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye eneo hilo, by the way, football uzuri wake haifanyiki uvunguni, haifanyiki uchochoroni, Football iko wazi.
Mm. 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 Hakika.
Ukileta player mwenye standard, watu watakupa maua yako bwana, hawa player wanaowaleta. Na ndio msingi wa Young Africans misimu hii minne waliobeba, huu wa tano wanaendelea kuchallenge, wamemtoa JKT pale kileleni, wamekaa wao wanaendelea kulitetea taji kwa mara ya tano mfululizo.
Mm.
Ni result ya ile structure yao inavyo scout, kitu ambacho Simba walikuwa wanakifanyaga wakati iko marehemu Zakaria Hans Poppe.
Mm.
Walikuwa wakipiga signing inakuja the best, mara Miquissone, mara Chama, mara Kagere, mara Mugalu, sijui Chama huyo Mguse, sijui hawa kina Pasco Sejiwawa, yani of course walikuwa wakihit wanaleta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile game Yanga ni kama mmoja kujifanya maradufu, au sio?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo by the way wanafanya vema, na mambo ya kushinda kwenye football ni kama Simba kula nyama ya mnyama fulani mtamu sana.
Mm. Ndio.
Wanasema Simba akipita kwenye kijiji akala mtu atarudi tena kama hajauawa, sababu wanasema kunakuwa kuna ladha fulani ya tofauti.
Mm. Hakika.
Sasa ni kama football, ukipata mafanikio unatamani upate zaidi, ukileta mchezaji mkali unatamani ulete mkali zaidi.
Ndio.
Sasa imagine ile talent kama ya Okello ambayo tuliamini anaenda labda Afrika Kaskazini huko Mabeluzdadi, Mausma, Mawidadi, yuko pale Jangwani anapiga misele.
Ya hakika. Mm. Mm. Mangungu alisema yeye dili lilishindikana, lakini injinia kwa mkwapua yeye.
Mimi nafikiri habari ya Mangungu haipo hapa kwa sababu tunazungumza zaidi Young Africans, watatupiga mawe.
Umeeleza vizuri kabisa kuhusu Depo, lakini pia umeeleza namna gani Engineer Hersi Said amekuwa na jicho la kuona wachezaji kwa mawanda mapana, akisaidiwa na ile scouting yake kiujumla.
Yeah.
Mimi kutokea hapa Bwana Listen MURO, sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Nashukuru sana, tuendelee kumpa muda pia Depu kuona consistency yake.
Hakika.
Naam.